Ni kama mwaka wa tatu sasa hivi tunamuona binti yako Zuchu anafanya vizuri katika mziki, lakini nikikumbuka kwamba akati anaingia katika lebo ya WCB aliingia kama msanii official wa WCB.
Kwani sasa hivi ni nani?
Ehe, lakini kwa sasa hivi ni msanii wa WCB, lakini tunaona ana mahusiano na Diamond.
Mimi sijui.
Lakini mara nyingi umekuwa ukiuliza
Mambo hayo muulize mwenyewe. Mambo hayo muulize mwenyewe. Hiyo ni issue ya mtu binafsi.
hata labda kidogo mama, labda kuna mipango yote
Mimi sijui. Angekuwa akaja kaposa kamuoa angejua.
kwa
Lakini kwa mambo hayo siyajui mimi.
bado hajaleta posa.
Sijui, mambo hayo sijui.
Mahusiano yao yafahamu.
Angekuwa mumewe ningejua. Lakini kwa mambo mengine sijui.
Kwa mahusiano yao uyafahamu.
Mimi sifahamu.
Lakini tunaona mitandaoni au uone.
Wewe sasa usiniambie mie.
Mtazamaji wa A Digital, tuko na Malkia wa Mipasho Tanzania, namzungumzia Khadija Omar Kopa, naye yupo hapa Mabeo Hall kwenye Raha za Pwani. Tuko naye hapa, mama yetu atuambie amezionaje raha za Pwani jijini Dodoma.
Safi, nzuri, raha za pwani zimekuwa nzuri, zimefana, tunashukuru. Tunawashukuru sana watu wa Dodoma kwa kutuitikia. Kuna watu wa Kiteto wamekuja pia pale, ndio walikuwa wananiambia wametoka Kiteto kwa ajili ya hii show. Tunawashukuru sana.
Umekuwa ukitembelea mikoa mbalimbali kwa ajili ya kufanya show mbalimbali. Unauonaje utofauti wa mkoa wa Dodoma na mikoa mingine ambapo umekuwa ukifanya show mbalimbali?
Inatofautiana. Unajua sasa hivi mikoa mingi imeamka, hasa kwenye taarabu mingi. Wewe unaweza kuamini ukaenda kwa Wakuria watu wanakuja zaidi kuliko hata sehemu nyingine. Wewe wameamka sasa hivi watu kwa mambo ya sanaa, na hasa kwa mikoani, kwa sababu mikoani huwa hatuendi kila wakati kila wakati. Kwa hiyo tukienda kwenye mikoa watu wanapenda sana.
Kuna wapenzi wa taarabu hivi wamekuona Khadija Omar Kopa umekuja Dodoma, wanasema isije kuwa tu hapa hapa kwenye Raha za Pwani, pengine una mpango mwingine wa kuja kuendelea kufanya show hapa jijini Dodoma maana
Sie Dodoma kwetu kila siku tunakuja kwenye mashughuli mbalimbali. Kwa hiyo hamna tatizo.
Tumezoea kuona mziki wa taarabu unafanya vizuri, lakini ni kwa nyimbo ambazo mnaimba nyie ma legend wa mziki wa taarabu. Hatuoni kizazi kipya cha vijana kikifanya mziki wa taarabu. Unadhani shida iko wapi?
Wamejitupa tu wenyewe, wamevunjika moyo. Sisi unajua tunajiendeleza sisi wenyewe. Vijana wengi hao naona ndio maana hawapandi, kwa sababu wamejisahau. Wanataka mpaka mtu awekwe kwenye kikundi, mkurugenzi wa kikundi amchukue, ampeleke studio, amfanye promotion. Sasa hivi mambo hayo hayapo. Sisi wenzao tangu enzi hizo tulivyoanza kufanya hizi kazi, tulishikwa tukatewa kama TOT na Captain Komba walinitembeza Tanzania nzima, walinishika na walinitangaza. Mimi nikaamua kujikamata na mimi mwenyewe. Yaani nimebebwa na mimi nikabebeka. Sikuchana mbeleko.
Ndio.
Ikaendelea ndo mpaka leo. Lakini sasa wao hawa, mtu anaweza kuimba kwenye nyimbo kwenye kikundi nyimbo moja akajulikana, akasha hajikamati, akaendelea kufanya kazi zake binafsi, akatoa pesa yake. Anataka mpaka afanyiwe. Hicho ndio kinachoangusha hao wasanii wetu wadogo. Tamsikia mtu sina hela, sina hela. Kumbe wenzao sisi tumeanza hivyo hivyo.
Sasa miaka inakwenda na nyie mtafikia mahala na
Wallahi wazee tunaondoka. Mimi ndo nasema sana na vijana, nawaambia sana, jitahidini kutoa nyimbo mpya, jitahidini kuingia mastudio, kurekodi, kutoa nyimbo mpya. Jitahidini tukikwambieni vitu basi mwe mnakubali. Lakini sasa ndio hivyo. Wewe ndio mtihani sasa. Lakini mimi vijana wangu ambao sasa hivi nipo na niko nao kwenye kikundi chetu cha TOT waimbaji, na nataka kuanza kufanya training ya, nimeshaanza mambo ya nyimbo, ni wa promote, niwaingize kwenye tunzo, niwashughulikie ili majina yao yasimame, waendelee kufanya shughuli.
umesema kipindi kile cha Komba mlikuwa mnatembezwa mikoa mbalimbali, pengine na wewe una mpango wa kuendelea sasa kuenda kuwatembeza ili watu wawafahamu zaidi.
Mimi na siri yangu moja, lakini sitaki kuitoa kwa sababu nikitoa idea yangu watu wataichukua. Nataka kufanya Tanzania nzima.
Kwa tutegemee mambo mazuri.
Kwa ajili ya taarabu ya.
Malkia, tumezoea zamani tulikuwa tunasikia wasanii wa kike wa taarabu wanafanya vizuri na wasanii wa kiume wanafanya vizuri, lakini sasa hivi watoto wa kiume hatuwaoni kabisa kwenye muziki wa taarabu.
Wanafanya vizuri. Wako wasanii wa kiume wanafanya vizuri, waimbaji wazuri, lakini ndio kama hivyo nilivyokuambia, hawaimbi nyimbo zao, wanaimba nyimbo za kopi. Lakini wapo waimbaji wazuri, wakisimama utapenda, lakini wanaimba nyimbo za kopi wengi wao.
Kwa sababu kunakuwa kuna ile pale msemo mtaani kwamba mtoto wa kiume hafai kuimba taarabu. Ukiona mtoto wa kiume anaimba taarabu ujue huyo tayari sio mwenzetu tena.
Wanaogopa. Sio kweli. Hata sisi tulikuwa tunaambiwa waimbaji wa taarabu wahuni, Zamani tulikuwa tunaambiwa kuimba wahuni, lakini tulijitahidi hivyo tukajikaza hivyo. Tuna uhuni gani? Watu hata hatuna maskendo si wengine. Skendo kwa haya, skendo kwa nazo ni wewe mwenyewe tabia yako tu. Na wao wana wasiwasi tu bure. Kwa na skendo kama hizo ni wewe mwenyewe tu. Ukipenda kuzifanya hivyo mambo, hata wewe si mwimbaji wa taarabu, mabausa wapo wanafanya mambo hayo.
Unadhani vijana sasa wakaamka wakaanza kufanya kazi kama nyinyi mlivyokuwa mkifanya kazi kwa kujitolea, unauona wimbo muziki wa taarabu ukirudi kushika hatama zaidi?
Sasa hivi muziki wa taarabu umeanza kurudi kama hivyo, umejitokeza mapromota wengi wanafanya hizi, kuna hii raha za pwani, kuna sijui nani usiku wa dhahabu sijui kuna nini wanafanya sana sasa hivi. Sasa hivi tumekuwa tukitoa jiwe jiwe, kesho kutwa kuna asante mwana hawa. Kwa hiyo itakuwa ni taarabu. Kwa hiyo vitu vinakuja wenyewe. Sasa hiyo ni nafasi ya wasanii wa taarabu tujishikilie ili mapromota watuone zaidi.
Nilikuwa nasema nikikutana na wewe swali hili lazima nitakuuliza. Samahani lakini huu ni kama mwaka wa tatu sasa hivi tunamuona binti yako Zuchu anafanya vizuri katika mziki. Lakini nikikumbuka kwamba akati anaingia katika lebo ya WCB aliingia kama msanii official wa WCB.
Kwani sasa hivi ni nani?
Lakini kwa sasa hivi ni msanii wa WCB, lakini tunaona ana mahusiano na Diamond.
Mimi sijui.
Lakini mara nyingi umekuwa ukiuliza
Mambo hayo muulize mwenyewe. Mambo hayo muulize mwenyewe. Hiyo ni issue ya mtu binafsi.
hata labda kidogo mama, labda kuna mipango yote
Mimi sijui. Angekuwa akaja kaposa kamuoa angejua.
kwa
Lakini kwa mambo hayo siyajui mimi.
bado hajaleta posa.
Sijui. Mambo hayo sijui.
Mahusiano yao yafahamu.
Angekuwa mumewe ningejua. Lakini kwa mambo mengine sijui.
Kwa mahusiano yao uyafahamu.
Mimi sifahamu.
Lakini tunaona mitandaoni au uone.
Wewe sasa usiniambie mie.
Asante sana. Labda neno la mwisho kwa wakazi wa Dodoma.
Tunawashukuru tu na waendelee kutusapoti, na sisi tuko pamoja na wao, tunawapenda madamu wao wanatupenda.